Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Radio Salam. Tungali kutaka kulieleza hili tamko asiasa. Waarabu hasa wale waandishi kina Fakri Abadha, ambaye kwamba mimi nilifanya ni mwanafunzi wa Fikri Abadha, alisema tarku siasa siasa, tarku asiasa siasa. Al ile alfu na lam kabla ya tamko siasa ni kuonyesha katika lugha kwamba siasa maalumu, kuiwata ni siasa, maana kuwata vitendo maalumu vilioko nchini, siasa ile ambayo kwamba watu waitumia ndio hiyo siasa ambayo huyo asema tarku asiasa siasa, yani kuwata ile siasa ile ambayo kwamba iko katika miji yetu, katika nchi yetu, au hivi inavyoendelea sasa, ndio siasa inayohitajika. Maanake ukijiepusha na watu hawa, siasa za watu hawa, ndio umefanya jambo la siasa kubwa, yaani umetumia akili nzuri, kwa sababu utaepukana na maovu yao, utaepukana na uharibifu wao, utaepukana na ule ubadhirifu wao, utaepukana na ule uongo wao. Ikiwa yule ambaye asema tarku siasa siasa, huwa manake amewaangalia wale viongozi wa siasa, mambo wanaofanya, wanavyotukanana, wanavyotukiana, wanavyobadilia kufanya jambo la maendeleo ambayo ndio siasa inayotakiwa, ile siasa ambayo Mtume Muhammad alisema adinu siasa. Hakusema dinu siasa, adin maki alfu na lam kwa lugha ya nahwu ni kuonyesha jambo maalumu, mtu maalumu, na ile siasa ni mtu ambaye hajulikani. Kwa kizungu yetu, katika grama ya kizungu ni definite article na indefinite article. A ni indefinite article, maanake ukisema A maana humjui ni nani huyo, lakini ukisema the waijua. Kama ukisema Nairobi University hujui ni kuna university gani huko, lakini ukisema the Nairobi University yajulikana ni ile university ya kwanza ambayo mmoja katika viongozi wa kwanza wa Kiafrika kwa chancellor ni mzee Jomo Kenyatta, na namna hiyo. Ile al ndio muhimu sana katika lugha, na ile a umuhimu wake ni kwamba haijulikani. Ndipo huyu Mwarabu ambaye alikuwa na hikma akasema asiasa tarku siasa, tarku ni kuacha. Kwa nini? Siasa ile mbovu ile ambao wanasiasa walioko pale wakati ule walikuwa ni wabadhirifu, waungulifu, waongo, hawana ahadi. Atakwambia ndio siku fulani utapata haki yako, ukenda hauko. Na hata akipigiwa simu kwamba bwana huyu fulani ulimwambia aje hapa siku fulani, mbona hukumtimia haya? Ukenda tena kwake, bwana wale hawana adhabu watoto wale. Je, sasa wallahi nakuapia ahadi ya sasa ndio kweli. Ukenda tena mara hajui kwamba amekutupia wakati wako, amekutupia matumaini yako, amekuona kwamba wewe tamko lako halishikiki, lakini huwezi kuambia kwamba wewe ni mrongo, kama alivyofanya mwanasiasa mashuhuri, mwandishi wa habari mashuhuri, mwanahistoria mashuhuri, maanake yule ambaye alikana statesman ambaye mpaka leo atambulikana naye nani? Sir Winston Churchill. Sir Winston Churchill alikuwa katika bunge, mmoja katika wandani wake wale wabunge akaanza kusema urongo mwingi sana. Lo, watu wote wakajua huyu sasa asema urongo, ni mrongo wa kupita mpaka, lakini hakumwambia ni urongo. Akaona afadhali nitumie lugha ya kiadabu, lugha ya heshima, na ambao ni werevu watafahamu. Akasema huyu bwana ametumia inexact terminology, yani ametumia ufasihi au msamiati ambayo hailingani na maneno anayosema na yale mambo yaliyotendeka. Unaona, hakumwambia ni mrongo, lakini watu wote wale wenye fahamu wakajua huyu hayakana maneno yake yote. Basi si lazima umwambie mtu wewe huna hichi, kwa nini kufanya hivi? Eleza lile jambo kama lilivyo na kwa lugha fasihi na lugha ambayo itaeleweka, lakini itakuwa haina matusi ndani yake. Wala yule mwenye kuambia jambo lile hata akijua kwamba kweli huyu yuanitusi, Au anikejeli, lakini hawezi kusema kwa sababu hakumwambia yeye wala hakusema ni muongo. Ansema terminological inexactitude, yani maneno anayosema yeye hayalingani, si hayana ukweli, hayana uhakika. Exact, wajua tamko exact maana yake ni hakika. Inexactitude, in ni kusema not, in hapa i ikishikamana na exactitude inakwamba ni not, maana sivyo, haya anayosema sivyo yalivyo. Ndio akamwambia huyu Sir Winston Churchill atambukana mpaka leo ulimwengu mzima kwamba alikuwa kwanza ni mwanahabari mashuhuri sana alipokuwako pale South Africa. Haya, akaja akawa nini? Akawa mwanabunge, na hapo alipokuwa mwanabunge akaendelea mpaka akapata nini? Akapata waziri mkuu. Na pamoja na yote hayo pia alikuwa ni mwandishi wa historia ya wanaoongea Kiingereza. Historia yake inaeleza umuhimu wa mambo yote ambayo Waingereza walifaulu kuyafanya na waliokosa kuyafanya, lakini kwa lugha rahisi na nyepesi. Wale wanaosoma ile The History of English Speaking Peoples watamjua kwamba huyu Mungu alimbariki mambo mengi sana. Alimbariki mwanahabari, alimbariki mbunge, yani mwanasiasa, alimbariki mwandishi wa historia, alimbariki kwamba akijua Kiingereza ni kukitumia kwa njia ya adabu na heshima, pasina kumkabili mtu kumwambia wewe ni muongo. Lakini wakimwambia sasa, kama sisi Waislamu, ukaenda kwa mtu ambaye kwamba hakutimiza ahadi yake, akakhini, akasema uongo, hutamwambia ni muongo, utaambia wajua kuna hadithi ya Mtume sema alamatul munafiqu thalath idha hadatha kadhaba wa idha wada khalafa wa idha tumina khana. Ushamtukana, lakini hukumwambia yeye ambaye alama za mtu muongo ni tatu, na kwamba muongo ataingia mwisho wa nini, wa moto, asfala safilin. Hakuna mtu atakayeingia moto mbaya uliokotini unaowasha sana kama yule ambaye tabia yake ni kuhini, tabia yake ni kusema urongo, tabia yake maanake kila haaminiki tena. Huwezi kwenda kwake ukisema la, huyu akiniahidi jambo litakuwa. Ndio akasema tarku siasa siasa. Ukiona wanasiasa ambao wa kwingi ni kusema urongo, kwingi ni kuvunja ahadi, kwingi ni kukosa uaminifu, basi hapo ndio itakuwa tarku siasa siasa. Hebu tupumzike kidogo, kisha tuendelee na hii hadithi ya Mtume ya adinu siasa. Naam, Mtume Muhammad alikokoteza kusema nini? Adinu siasa. Dini hapa hakusema dini yoyote. Adini alfu na lamu ile, kama nilivyokuambia kwa lugha ya Kiingereza katika grama yao wanasema AL ile the, maana yake ni definitive article. Kwa hapa adini, dini ya Kiislamu ni siasa, maana yake kuongoza kwa ukweli, kwa uadilifu, kwa kumpatia mtu haki yake, wala tabkhasu nasa ashyaahum, usiwanyang'anye watu vitu vao, na kila jambo. Na asema wa afdalul birru ajiluha, na ukitaka kufanya mema uyafanye upesi upesi. Hapa adinu siasa ndio yaelezeka, maanake siasa ya Kiislamu, siasa ya mwanasiasa ambaye afaa kuaminika, afaa kuheshimika, ni kwamba yeye mwenyewe aliheshimu tamko lake na hasemi mambo ya upuzi, hatukani watu, lugha yake ni ya kiadabu. Utaona kwamba watu siku hizi siasa ya baadhi ya wanasiasa wetu, atasimama hadharani ajifanye yeye yule mpinzani wake ni mrongo, yule mpinzani wake hana uwezo, yule mpinzani wake tutamkabili, tumwangushilie mbali. Yote haya ni ukosefu wa adabu na heshima ya kisiasa. Mwanasiasa mwenye adabu zake kama alivyosema nani, Sir Winston Churchill. Ikiwa wataka kumwambia ni, na kila urongo, mtu hasemi kweli kila mahali, kila kweli ina mahala pake pa kusema na namna ya kuisemea ili ifaidike ukweli wake. Sio kwamba wewe muone mtu amfanya jambo baya ndio ukamkabili, wewe unaiba, wewe unione nkiiba unaisari, hata kama ninaiba sikuna mahakama, mpeleka mahakamani nihukumiwe, badala ya wewe kuntukana hadharani kama mimi mwivi, kama mimi ni mrongo, kama mimi ni jahil. Haya yote hayadhihirishi yule anayeambiwa, lakini amdhihirisha yule anayesema. Mtu Aje aambie bwana, kosa ni yako, nipa haki yangu. Aitwe aambiwe bwana, huyu ataka haki yako kwako. Asema okay, naja atukue saa 5, huyu msaidizi wangu atamletea haki yake. Ikifika siku ile, yule mwenye kuambiwa hakuja na mwenye kuambia haijulikani kama nimpatia ile haki yake au alimkosea. Haya yote yanadhihirisha wanasiasa wetu walivyo. Kwa hivyo hapa mtu ambaye atasema tarku siasa siasa atakuwa anasema kweli sana. Wasema vile vile katika hadithi ya Mtume ambayo wanasiasa, viongozi wowote, watu, hata mtu wa kawaida akiwa ameijua na kuitumia, asema laisa minna man la yuwaqiru kabirana wala yarhamu saghirana, si miongoni mwetu Waislamu wema ambao hawaheshimu viongozi wao, watukufu wao, watu ambao kwa marika pia ni wakubwa kuliko wao, akiwa hawaheshimu basi huyo si miongoni mwa Waislamu, si miongoni mwa wanasiasa za Kiislamu. Na ndio tena akasema laisa minna man yuwaqiru kabirana wala yarhamu saghirana, na ambao hawahurumii wadogo zake, ikiwa ni mtoto wake, ni mtoto wa mwenziwe, au ni mdogo kwa cheo, au ni mdogo kwa heshima, akiwa hawahurumii, manake hawaoni kwamba hawa wataka wahurumiwe, wafanyiwe mema yote, wao wakifanya maovu wajue namna kuwasamehe upesi upesi, kama alivyofanya Uhuru Kenyatta kuwasamehe wale watu wa Migori. Utaona hapa antumia ile siasa ambayo Waislamu waitumie sana. Kwanza amwaheshimu wale viongozi, akaambia nyinyi viongozi hamuna makosa, makosa yako kwa watoto walioongozwa vibaya, na wale watoto walioongozwa vibaya akawasamehe. Ushaona hii hadithi hii ukisoma hapa itakuwa yalingana na mambo unayoyaona leo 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 na kwa viongozi wetu. Laisa minna man lam yuwaqiru kabirana wala yarham saghirana, si miongoni mwetu Waislamu wema ambao hatuwaheshimu viongozi wetu, hatuwaheshimu wakubwa zetu, hatuwaheshimu wazee wetu, na wale vile vile si waongozi wetu ambao hawahurumii wadogo wao, ambao watu wako chini ya uongozi wake. Maana yeye lake kutawala, lake si kuongoza. Watu namna hawa ambao hawashiki hadithi hii ya Mtume ni kwamba wao hawako katika kuongoza, wako katika kutawala kwa mabavu. Hata wale watawala wafalme ambao kwamba wapenda raia zao ni wakubaliwa na watukuzwa na waheshimiwa, lakini wale viongozi ambao kwamba lao kutaka kujipatia makuu, kutaka kunyakua kila kilichoko mbele yao, hawa si viongozi wala si wanasiasa. Hawa ndio watu ambao wafaa waambiwe tarku siasa siasa, kuacha siasa ni siasa. Utaona kwamba hili tamko la siasa lina maana marefu na mengi sana, na yote haya yameelezwa katika hadithi za Mtume aliyeanza kusema ad-dinu siasa, bali dini ya Kiislamu wenyewe ni siasa. Kwa hiyo vitendo vyake vyote lazima vilingane na maendeleo na ukweli na uadilifu na kuacha alokataza Mwenyezi Mungu na kufuata alokataza Mwenyezi Mungu kama alivyoeleza yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi wallahi Waislamu tuna mafunzo mengi, lakini hatuyafuati vilivyo. Sababu ni hiyo, utamwona mtu akupa ahadi 10 hatimizi hata moja, akupa maelezo 100 hata moja halifahamu. Yeye mwenyewe yale anaokueleza mwenyewe hayafahamu. Sasa utasemaje ushirikiane na mwanasiasa wa aina hiyo, au utatoka kumtumikiaje mwanasiasa wa aina hiyo? Haya ndiyo maelezo ambayo yamo katika hii kipindi chetu hichi, kama nilivyoeleza kitambo, funzo fasihi. Fasihi hapa manake ni literature. Utaona kwamba hivi sasa katika nchi yetu utaona kuna makongamano tungu nzima ambao waletwa watu wa Afrika kina Wole Soyinka kuja kueleza umuhimu wa nini wa fasihi, yani literature. Hapa fasihi ni literature, si fasaha eloquence, ni fasihi, yani maelezo mwanadamu anavyofaa kuwa, anavyofaa kuongoza, anavyoeleza akiwa mwandishi huyo wa literature ni mshairi, ni hadithi fupi, Maki vitengo vyote vya fasihi ni muhimu, ambapo itaeleza mambo ambayo yatamuongoza mwanadamu katika njia iliyonyoka na kwa ufasaha kulingana na utamaduni wa pale alipo na pale andiko lake linapofaa kuweko. Ndio huyu Sir Winston Churchill Mpaka wiki ijayo ambapo tutaeleza zaidi juu ya tamko hili tarku siasa siasa. Kwaherini.